Mbunge wa Ubungo Saed Kubenea amekosoa njia inayotumiwa na serikali kubomoa nyumba za wakazi wa jimbo lake kuelekea Kibamba kwa kile alichodai ni kutotii amri ya mahakama kuu. Amri ya mahakama, huku akisema ubomoaji huo ni kama kushindwa kuelewa ni nini hasa serikali inataka. Zoezi la bomoa bomoa ni la nchi nzima ambalo kwa jiji la Dar es Salaam linatekelezwa akihusisha upanuzi wa barabara ya Morogoro kwa upana wa mita 121.5 kutoka katika barabara yenyewe. Nimezungumza na mbunge Kubenea kuhusiana na zoezi hilo.
Umeathiri sana wananchi, umeathiri miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa mfano mradi wa kituo cha mabasi cha Mbezi ambacho kituo cha mabasi cha Ubungo kinatakiwa kihamishwe kipelekwe Mbezi. Lile eneo ambalo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imenunua na ikalipa fidia limemegwa kwa zaidi ya asilimia 52 kwenye upanuzi wa barabara. Kwa hiyo uwezekano sasa pia wa kuhamisha kituo cha basi cha Ubungo kwenda Kibamba, na huo mradi sasa unasuasua.
Kubenea, wewe ni mbunge lakini vile vile ni mjumbe wa baraza la madiwani. Mnazungumza nini kwenye baraza la madiwani?
Huo mradi wakati wakimega kile kituo kwa ramani walioleta wao kitakuwa na uwezo wa kuaccommodate mabasi yasiyozidi 116. Sasa mabasi zaidi ya 200 na ushei yatakuwa yako nje ya kituo cha mabasi cha Ubungo. Unayapeleka wapi? Wanasema waliandaa eneo Jangwani. Tukauliza, mnapopeleka Jangwani, Jangwani ni eneo la halmashauri ya manispaa Ilala. Mmeshazungumza na Ilala? Hawajazungumza nao. Wanasema kuna eneo liko Sim 2000 hapa nyuma hapa. Lile eneo lile halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Hawajazungumza na halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kinachoonekana kwamba hata serikali yenyewe inapanga bila ushirikishaji wa mamlaka nyingine.
Pamoja na yote, sheria ni moja tu inayotumika. Jiji wanaijua sheria ya barabara, halmashauri wanaijua. Sasa mnavyokubaliana mnaenda kujenga kituo na ni ndani ya sehemu ya barabara, hii ndio kusemaje?
Kwa mujibu wa hizo mita za mwanzo 40 sijui 50, kile kituo cha mabasi cha Mbezi hakikuguswa. Lakini sasa unapozidisha mita 121.5 kituo kimeguswa tena, ndio nimesema kimeguswa kwa asilimia kubwa sana. Na huo mpango wenyewe wa kituo cha mabasi cha Mbezi miongoni mwa wadau ambao walishirikishwa ni pamoja na TANROADS ambao ndio wanajenga hiyo barabara kubwa. Hawakusema wakati huo.
Lakini hii ndio kusema nini? Miradi hii ya barabara imeibuliwa tu, haikuwepo kwenye mipango ya serikali.
Siwezi kusema haukuwepo au ulikuwepo, sijui, mimi sikuwepo kwenye ubunge, lakini nasema hautukushirikishwa kwa sababu mimi ni mjumbe kwenye baraza la madiwani.
Notisi ilitolewa tena tangu mwezi Mei, leo tunaozungumza ni August. Malalamiko ya nini tena?
Wananchi hawajakataa kuondoka, lakini wanakwenda wapi? Hayo ndio malalamiko ya wananchi. Wanaenda wapi? Wanafidiwa nini? Sasa wananchi wakataka walipe fidia. Serikali ikasema haiwezi kulipa fidia kwa sababu wananchi wale wamevamia eneo la barabara. Ndio hoja ya kubwa ambayo serikali imekuwa inasimamia. Wananchi wameenda mahakamani kuomba amri ya mahakama ya kuzuia serikali isibomoe nyumba zao hadi hapo watakapolipwa fidia. Mahakama imetoa amri kwamba zile nyumba zisivunjwe na serikali. Serikali imekuja kuvunja nyumba hizo.
Lakini vipi wale ambao wapo ndani ya hifadhi za barabara na wenyewe wanapewa msamaha wa kusikilizwa?
Kama wananchi wamejenga barabarani, mwenye jukumu la kuambia wananchi mko barabarani ni serikali. Kama serikali imeacha barabara yake ikavamiwa, haina uhalali wa kwenda kuondoa watu kwa nguvu leo.
Lakini hii yote tafsiri yake ni nini hasa?
Kwa maoni yangu, hatujui tunataka nini.